Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo tumeingia katika siku ya Eid. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aijalie siku hii ya leo iwe ni siku yenye baraka na iwe ni siku yenye kheri na iwe ni siku bora, kwa sababu Mtume Muhammad anasema alfitru yawma yafturu nnasu wal adha yawma yudhahha nnasu, siku ya Eid al-Fitri ni siku ambayo wanasherehekea watu na siku ya Eid al-Adha ndio siku ambayo ya kuchinja. Kwa katika kuchinja kuna mambo mengi sana, nafikiri nilielezea katika video zilizopita, lakini leo nitaeleza faida au nitaeleza sunna ambazo unatakiwa uzifanye wewe Muislamu katika siku ya kesho, siku ya Eid. Narudia tena, sunna hizi ndio sunna za siku ya Eid, unatakiwa uzifanye kama alivyozifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya kesho, siku ya Eid. Kwa watu wengi sana hawajui sunna za siku ya Eid ni sunna gani wafanye. Basi inshallah hizi ndio sunna ambazo zinatakiwa zifanywe au zifanyike siku ya kesho, siku ya Eid. Sunna ya kwanza ya siku ya Eid, sawa, unatakiwa usali rakaa zako mbili baada ya swala ya Eid. Nafikiri nilielezea katika video iliyopita nyuma, rakaa zako mbili baada ya swala ya Eid ndio sunna ambayo unatakiwa uifanye, kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa an Abi Saidi, hadithi imetoka kwa Abi Saidi radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu ameradhi, anasema kana nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'an, Mtume alikuwa la yusalli qabla al-Eid shay'an, alikuwa haswali swala yoyote, alikuwa haswali chochote kabla ya Eid. Eid yoyote iwe ni Eid al-Fitri au Eid al-Adha, kabla ya swala ya Eid Mtume alikuwa haswali rakaa nyingine zote. Lakini fa idha rajaa ila manzilihi, Mtume alikuwa anaporudi nyumbani kwake sasa, baada ya swala ya Eid kumalizika, anaporudi nyumbani kwake, salla rakaataini, Mtume alikuwa akiswali rakaa zake mbili. Kwa Mtume ilikuwa kabla ya swala ya Eid alikuwa haswali swala yote, sawa, isipokuwa baada ya swala ya Eid alikuwa akiswali rakaa zake mbili. Nafikiri nimezielezea huko katika episodi na katika darsa iliyopita. Lakini pia sunna hiyo ni sunna kwanza, lakini pia sunna pili ni kusoma khutba, sawa, ni kusoma khutba baada ya swala ya Eid. Ina maana mwanzo watu wataswali, kisha ndio inakuja khutba. Hii nayo pia ni sunna katika sunna ambazo zinapatikana katika siku ya Eid. Kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad inasema, wa ani Ibn Umara qala, hadithi imetoka Ibn Umar anasema Ibn Umar, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar, alikuwa Mtume na Abu Bakar na Umar, wote hawa walikuwa yusalluna al-eidaini qabla al-khutba, walikuwa wakianza kuswali swala ya Eid kabla ya khutba. Ina maana mwanzo walikuwa wakiswali swala ya Eid, kisha baadaye ndio baada ya kuswali swala ya Eid ndio walikuwa wakitoa khutba. Kwa swala itaswaliwa mwanzo, kisha ndio inasoma khutba, na hii pia ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku ya kesho, siku ya Eid. Lakini pia sunna tatu katika siku ya Eid, wanatakiwa usome suratu Qaf na suratu Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, suratu Qamar. Kwa siku ya Eid kesho ukipata wasaa, zisome sura mbili hizi ni sunna, suratu Qaf na suratu Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, suratu Qamar. Kwa suratu Qaf na suratu Qamar, sura mbili hizi unatakiwa uzisome kesho siku ya Eid. Kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad anasema, wa an Abi Waqid al-Laythi, kutoka kwa Abi Waqid al-Laythi qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fil adha wal fitri biqaf waqtarabat as-sa'at. Mtume Muhammad sasa alikuwa akisoma katika siku ya Eid Suratu Qaf, sawa, na Suratul Qamar, sawa. Sura hizi mbili Mtume pia alikuwa akizisoma. Kwa na wewe ukisoma siku ya kesho sura mbili hizi, basi hii nayo ni katika sunna pia za siku ya Eid. Akhrajahu Muslim, hadithi kaitoa al-Imamu Muslim. Lakini katika sunna nyingine ambayo inapatikana katika siku ya Eid, unatakiwa unapoenda msikitini upite njia nyingine, na unaporudi msikitini pia upite njia nyingine, yani ubadilishe njia, sio njia uliyoenda msikitini kisha kurudia urudie hiyo hiyo. Hapana, hii si katika sunna za Mtume. Katika sunna za Mtume ni kubadilisha njia, kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa an Jabiri, hadithi imetoka kwa Jabiri qala, amesema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha kana yaumul Eid, inapofika siku ya Eid, khalafa tariqa, Mtume alikuwa akibadilisha njia, akienda msikitini anapita njia nyingine na akirudi msikitini anapita njia nyingine. Kwa katika sunna nyingine pia Mtume Muhammad alikuwa akibadilisha njia. Kwa na wewe ndugu yangu Muislamu unayenisikiliza na unayenitazama, kesho siku ya Eid tukijaliwa, ukienda msikitini basi upata kurudi, badilisha njia, pita njia nyingine, utakuwa umefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika sunna nyingine ya siku ya Eid ni mtu kutembea msikitini, ni mtu kwenda msikitini hali ya kuwa anatembea kwa miguu. Katika sunna nyingine ni mtu kwenda msikitini hali ya kuwa anatembea kwa miguu, ikiwa msikiti upo karibu. Labda kama msikiti uko mbali ndio unaweza kupanda kipando, lakini ukifika msikitini pale, shuka kwenye kipando, tembea kwa miguu. Zile hatua ambazo unazipiga, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu nyingi sana. Kwa katika sunna nyingine siku ya Eid ni kutembea kwa miguu, ni kutembea kwa miguu. Kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa an Ali ibn Abi Talib, hadithi mtoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mina sunnati, katika sunna hasa zinazotakiwa, an yakhruja ila al-Eid, mtu atoke nyumbani kwake aende kusali Eid mashiyan, hali ya kuwa anatembea kwa miguu. Hii ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa swala ya Eid, sawa, inatakiwa iswaliwe hivyo, na hizo ndio sunna za siku ya Eid na ndio sunna za swala ya Eid. Sunna nyingine ya mwisho ni kupaka wanja kwa mwanamume na mwanamke. Kwa hadithi ya Mtume, kana Rasulullah idha kana yawma al-Eid iktahala, Mtume alikuwa akifika siku ya Eid au siku ya Ijumaa alikuwa akipaka wanja macho yake. Kwa na kupaka wanja pia ni katika sunna ambazo zinapatikana katika siku za Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Tumwombe Allah tujalie khairi, tusikose fadhila na kufuata sunna hizi ili tupate baraka zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.